Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu leo hii ni jamaa mmoja ambaye alikuwa na matatizo mengi tu.
Naam.
Alikuwa jamaa ambaye ame lose hope katika maisha, jamaa ambaye alikuwa amekuwa addicted na betting.
Naam.
Mpaka kuna wakati mmoja alisema kwamba ni aje, sitawahi kuja fanya kuinfluence betting, kwa sababu alikuwa ameathirika na masuala ya kulewa na pia kubet, and he had lost hope in life.
Naam.
He is a very creative guy in the industry, bro.
Correct.
Yani when you speak of creativity, hu mchizi bro yupo juu.
One of the finest minds around.
Ilikuwa kabla uingie katika Churchill Live ama Churchill Raw, ilikuwa unapitia mkononi mwake, anakutizama na akiona uko na joke na hujui jinsi ya kuiweka, anakupia pia uweke hivi, inatoka vizuri. Wazazi wake walipomleta ulimwenguni walimuita Lawrence Macharia.
Ah, Macharia.
Lawrence Macharia. E bwana, ye mwenyewe bwana, katika harakati za kuja paka Nairo kutafuta hela, akajitaje mwanangu,
Akajiita Terence Creative. Mwanangu ni Macharia Macharia.
huwa ni Macharia,
Pronunciation kama watoka Central, huku kwengine kwa mpigo.
Macharia, Macharia. When did the teacher arrive? The teacher arrived, Macharia. Ewande mpigia simu leo hii katika hii si ya kusahau is none other than Terence Creative.
Mzee Championi.
Halo,
Terence Creative.
jambo.
Inakuwaje bro?
Salama, nashukuru.
Kaka uko hewani Radio 47.
Naam, 47.
Niko na mwanangu ubavuni hapa hivi anaitwa Mbaruk Mwalimu.
Yot Terence.
Naam.
Unasema mzee Championi
Cha hiyo namna hiyo.
ameshindwa kuweka token za blue.
Hizo zinaleta kizungu mkuti.
Kaka, unatusumbua sana pale kwenye chama ndugu yangu. Unasema tuiweke 70.
Mtasumbuka sana,
Eh?
mtasumbuka sana.
Bwana unatupeleka mbio bwana.
Ah bwana, si fresh bro.
Poleni, ndawapeleka polepole, mwaka uko karibu kuisha.
Bro, kuna character fulani ambayo uliachieve ukiwa Mombasani mzee Abdallah.
Naam.
Ah bro, you are not sane bro.
Ayaja kwa mpigo.
Kaka, wewe hauko sawa walai. Hai.
Nashukuru kipaji.
Unasema hiyo ni compliment.
Ni kipaji.
Kaka unaopiga mwingi mwanangu, congratulations bro.
Asante, God bless.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.
Yes. Ambapo tunapigia mtu alafu anatueleza incident moja ambayo ishawahi kutokea maishani mwake ambayo hajawahi kuisahau.
Naam.
Yako ni gani?
Incidents nina mingi za kutosahau.
Tunajua.
Hey, sasa wakati mmoja nilikuwa mtoto mdogo, nimemaliza maliza pale shule kidogo kidogo, nilikuwa nimeenda midterm nyumbani,
Naam.
alafu unajua pale ghetto sasa si vizuri kwa idle.
True.
Shosho yangu akanitafutia kazi, nyanyangu alinitafutia kazi.
Naam.
Nilikuwa kijana mdogo, akanitafutia kazi pale kwa kuna mama alikuwa anauza chipo.
Ehe.
Sasa nikakuwa waiter.
Kwa chipo.
Nilikuwa nimeandikwa hiyo siku.
Ehe.
Sasa wakati nimeserve customer viazi pale, unajua unamwekea tomato, na nilikuwa na shati yangu mmoja mrefu ya shule shule hivi, so hiyo ndio nilikuwa nimeingia nayo pale kazini.
Naam.
So unajua mawaiter lazima ukuwe umevaa top ya white.
Maanake lazima ikuwe white. Ehe.
Sasa nilipoenda kupanguzia customer nini meza pale,
Ehe.
jamani, bahati mbaya ile shati ikaingia kwenye chipsi ikatoka na tomato.
Ehe.
Huyo mama akaambia shosho yangu, kijana asirudi kesho.
Ah.
Nilikuwa Nalipo sijui 150, sijui 50 bob per day.
Per day.
Per day nilikuwa nalipo 50.
Da.
Sasa huyu mama kuulizwa, nafikiri alisema alinivuta on basis of hygiene.
Ah.
Lakini ndio ufike kwa hiyo hoteli
Eh.
Naam.
unaruka mtaro, kuna sewage unaruka ndio.
Sasa unajiuliza wewe na mtaro.
Mpaka wa leo that 30 years plus, sijawahi sahau.
Wasema ilikuuma.
Iliniuma, unanifuta sababu ya uchafu na hoteli yako ni hii vibandaski iko nje ya nini sewage. Unaruka mtaro wa sewage ndio uingie kwa hiyo hoteli, inzi zimejaa ndani. Nilikuwa nimepiga pale petroli.
Eh.
Ah.
Unajua unapiga petroli pale kwa meza ndio inzi zipotee.
Ndio hizi sikuja kusumbua customer.
Customer aliona shati imebeba tomato yote, akasema hapana.
Sitaki. Bro.
Nikapatia termination.
Bro, I feel you, bro.
Inaniuma. Hiyo nitaiweka kwa kitabu. Siku ile naandika kitabu.
Eh.
Sitawahi sahau hiyo.
Manake unajua hapo mazee nishafaulu, nishapata jobu.
Bwana eh.
Ai.
Mpaka niko neat pale, nimepiga pale sandak zangu
You know?
Mm.
shati. Eh?
Alafu upate chips zilikuwa zinapikwa na mafuta ya transformer.
Si ati nipate.
Eh.
Ati basis of hygiene. Hygiene gani?
Ai, jini gani?
Hygiene gani hapo kwa slum mahali tulikuwa tunaishi?
Wasema kungekuwa na social media wakati huo ungechoma.
Ningechoma. Hiyo nilipost hapo kwa majirani. Unajua siku hiyo posting ni hapo kwa maneiba. Pia verbally mama amenifuta ati mimi ni mchafu.
Unawambia tu.
Iko wapi?
Wana, thank you so much, Terence, for talking to us about Radio 47.
Asante, Merry Christmas and Happy New Year.
To you too, bro.
Thank you bro.
Asante, asante.
Cheers. Wow.
Wanangu, yani, hakuna kitu inauma.
Hakuna.
Unajua uko shule alafu umepata employment because na unasoma ndio upate kazi.
Bana. Bana.
Sasa wewe umepata kazi kama bado unasoma. Hizi 50-50 nitazisave vizuri, alafu mchizi na kufuta kazi. Ah, mwanangu ana bahati tu ulikuwa ni Terence Creative. Angepata umondi fulani.
Mm.
Hiyo maji ya sio angepata kwa hiyo chips.
Ah, walai.
Unanifutaje kazi? Unanifutaje kazi?
Lakini Mungu ni wa maajabu. Niko sure huyo mama sasa akiona Terence anajisifia, yule alikuwa kijana wangu.
Anashangaa. Mimi ndo nilimpatia kazi ya kwanza.
Kazi ya kwanza alikuwa ananiochea vyombo.
Bila mimi nilifundisha discipline. Bila mimi angefika hapa. Na ulimfuta kazi.
Alikuwa anaosha vyombo.
Nilimwandika kabla nipate machine ya kukata chips.
Hii si ya kusahau.